Ewa. Hapo nifungue mlango. Unajua.
Yeah.
Unajua mbumbwa bwana. Unaleta shida. You look smart.
Mm?
You look smart, beautiful.
Thank you.
Pesa sana wewe. Unaweza bwana.
Asante.
Mbona upo?
Mm?
Na wewe umo.
Kawaida tu.
Nikupe kidogo.
Mhm. Thank you.
How do you feel?
I feel good. Shikamoo mama.
Shika yako mwenyewe. Karimu, nini unanifanyia? Naona sasa umeleta kuku hapo kwamba ni watoto wadogo ndani.
Wewe mtoto mdogo?
Wewe unamwona mtu mzima huyo kama mimi? Naona unatania maisha, unatania mapenzi, alafu unatania pesa yangu. Watoto unawatafuta kwa ajili ya pesa yangu. Ujue pesa ni ngumu sana kuitafuta. Unachezea maisha yangu. Wewe unajua napata wapi pesa? Mpaka nakuja nakupa wewe, alafu wewe unaichezea danadana.
Sikiliza. Mimi hapa kwako nipo kwa ajili ya pesa tu. Unanielewa? Unakuja ukinipa pesa mimi nakufanyia unalohitaji. Then mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Alafu una muda gani hujanipa pesa?
Mimi sikuelewi. Alafu na wewe binti. Huyu anakudanganya. Unatakiwa uende ukasome, alafu ukanyonye.
Ishi hapo. Siwezi kuongea na wewe, ni mama mzima. Hatuko sawa sawa. Huyu nani?
Swali gani unaniuliza hilo?
Hebu kwa serious.
Huyu amekuja kama ulivyokuja wewe.
Nasemaje wewe? Mbona uko kama mtoto mdogo? Unataka kumaanisha nini? Una maana gani kwa mfano?
Alafu nikwambie kitu. Yaani hakuna kitu ambacho sipendi kama swali. Yaani maswali ya kipuzi puzi mimi sipendi. Si unanielewa? Nimfanye moja.
Yaani wewe. Asante.
Umeelewa na pesa. Ndio unalewa pombe, unalewa pesa. Unachezea maisha. Umeshiba kula ugali eh? Umechoka kula nyama. Sasa unataka kwenda kula majani ya maboga. Nikulipie chumba, nikulipie nyumba, nikusomesha wadogo zako, nikusaidie familia yako. Na wewe mwenyewe juu uone aibu mwanamume wewe. Sasa kinachokuja kutaka kukifika, maisha yako bila pesa haiendi. Utakuja kuyakumbuka maneno yangu. Mimi ndo Big Mama.
Nishakwambia kila mtu ana mbinu zake za kuishi hapa mjini. Kwa sababu umekuja ni usiku sana. Chuma, nyumba iko wazi. Fanya kuingia ndani.
Kwa kuwa wewe ni jeuri, kiama chako kinakusubiria nyuma.
Okay. Angalizo tu. Usiku kwa sababu unaondoka ukifika toa taarifa usalama.